Kasolo ananichukia.
Kasolo?
He hates me. Asikudanganye, lakini rafiki yangu. What he did one day, nilikuwa na studio Mlolongo. I called him. Hiyo ndio siku tulikaa chini. I think, yeah, that is the day. Akiwa maybe ngoma yake ya the first song yenye alijulikana nayo.
Kitole.
Kitole. Nilimpigia simu akuja. Nilikuwa na ngoma hii nilikuwa nimeimba, nilikuwa nimeimbia, I think ni Ndiwa. Ni ngoma ya ango timotho nisenga muno ni kaniata kisinga inondo. I wanted to feature him in my audio. So nikampigia simu, nikamwambia kuja studio. Akakuja.
Saizo ameshakuwa star.
Nĩtwasyoka ĩngĩ va Ukambani News Arena, na nengĩ twendamba ũkwatĩanĩa na Alex Kasau Katombi ambe ũtũtavya vala maumanisye ena Stephen Kasolo. Kweka nambe mwĩkĩa ka clip tũmanye nĩ va na va, na nengĩ etha ndũnamba kũsubscribe, amba ũsubscribe ĩkenda tũendee na mbee ĩmwe.
Kasolo ananichukia.
Kasolo?
He hates me. Asikudanganye, lakini rafiki yangu. What he did one day, nilikuwa na studio Mlolongo. I called him. Hiyo ndio siku tulikaa chini. I think, yeah, that is the day. Akiwa maybe ngoma yake ya the first song yenye alijulikana nayo.
Kitole.
Kitole. Nilimpigia simu akuja. Nilikuwa na ngoma hii nilikuwa nimeimba, nilikuwa nimeimbia, I think ni Ndiwa. Ni ngoma ya ango timotho nisenga muno ni kaniata kisinga inondo. I wanted to feature him in my audio. So nikampigia simu, nikamwambia kuja studio. Akakuja.
Saizo ameshakuwa star.
Ndiye alikuwa anaanza, si ati ni sahi. Ndiye alikuwa anaanza, hakuwa anajulikana sana. He was still young. Hata sijui kama alikuwa na gari, ni kama alikuwa na gari. He was driving some, nilikuwa na Mark X back then. So alikuwa amepata pesa. So akakuja studio, nikamwelezea what I want us to do. Hiyo ngoma nilikuwa nataka, ukisikia hiyo ngoma, hata ukiweka uisikie utasikia iko na high note, nisenga muno ni kaniata kisinga inondo, alafu kuna answer. Na thĩna wĩ kwitũ hivyo. So I wanted him, yeye ni orphan, so I wanted him to feature in my song.
It could be a big hit.
Yes. So nikamwambia tuimbe. Yeye hakuwa na a lot of issues. So alikuwa na watu wana back up. Akaniambia sawa tutafanya. Yeye hakuwa na shida. So akapigia back then alikuwa na, kuna huyu mtangazaji alikuwa anaitwa Syombua Mwele.
Yes, Musi FM that time.
he was one of, yeah, one of mwenye alikuwa anawainua, eh? Mwenye alikuwa back. So akampigia. The advice alipata kutoka kwa Syombua, alimwambia hapana, don't do it. Don't do that song, it will bring you down.
It will pull him down.
Yes. From my heart, it was a straight
heartbreak.
Mi nilikuwa nataka tuimbe tu, sikuwa na any intention. Tuimbe, juu mi nilikuwa naona akona Sauti na akona talent pia.
talent.
Tukishikanisha hii words tuweke kwa hii ngoma, itahit. The song went out and hit anyway. Without him. Ikakuwa hit. But sasa hiyo ndio siku tulipatana. So after ashaenda, he changed to something I don't know. Yeah, ni vitu zenye siwezi ongea sana huku, like too much or, but he did some things that I didn't like. Like kusema, if he meets some people I know, he tells them I'm a bad person, he does this, does this, blah. Najua, na yeye anadhani sijuangi, but people who alikuwa anaongea na alikuwa anajua. So kutoka then mimi nikasema, okay, basi kama you want to be my enemy in a way, then nikajidistance, mimi nikajitoa, so nika cut off, sitaki story. Na sitaki in any way tupatane mahali. Saa mi nikanyamaza. Saa akakuwa anataka kuniona sometimes, kunifollow, kunipigia, but mi na cut off, sitaki. Sitaki tukaribiane.
Ni anakutafuta sasa.
Na ananitafuta tu, ananitext. Namba alikuwa nayo kutoka kitambo, tunaongea. Hata kuna ngoma ashaitolea hapa video na producer wangu. Yeah, kuna ngoma ashaitolea.
Okay.
So the only thing ye hunichukia is because sijaimpea hiyo time ya tukue close. Hiyo ndio shida. Lakini ningempea hiyo time ya tuongee, tuongee, tujuane, hatungekuwa na shida. So the only problem yeye anakuanga nayo ni sitakangi kumtambua.
Do you feel you're too big for that?
No. But mimi nikiona kama unaweza nipeleka chini, I distance myself quietly.
So you think Kasolo can pull you down?
He wanted to.
Or he had an agenda?
Yes, na nikiona mimi najitoa tu pole pole. Sitakwambia. So the reason niliimba hiyo ngoma, I wanted to see his reaction. What will you do?
You wrote the song yourself?
Yes. Trust me, I could have not used their names. Yeah, ningetoa. I could have changed Kasolo to something else. Ningeandika tu niandika, but ungejua ni nani nasema. But I wanted exact to go straight to him.
You were sending a message.
To see ni nini huyu mtu, juu sasa amekuwa too much. Juu amekuwa too much, wacha nione kama anaweza kuwa enemy. And that when he showed this whole, alionyesha sasa who he is. Now akatoa kila kitu yote, sasa akakuwa enemy number one. Which he was, but sasa hiyo time alikuwa anajificha. But now that's when nilijua yeye ndiye mwenye alikuwa na shida. He even called Mielo. I had all the conversation akimwambia pull down those songs, pull down the channel. Alijaribu kufanya kila kitu yote ku pull down my channel. Even he paid some people to pull down my channel.
Then?
People walikuwa wanapigia ni watu wananijua, hawezi kubali. Walikuwa wananiambia tu tumetumia 10,000 to pull each channel down. Mwambie wewe achana naye. Sasa hapo ndio alijitolea na akakuwa enemy. So as we speak, asikudanganye, he is my friend. He is not.
Okay.
Yeah.
Do you think he's a busy mouth? Do you think he talks too much?
He talks too much, but I don't care. Why? Because mimi hata hakuna mahali tunaweza karibiana. He's too young in music. He has not achieved anything in any way. Hata nikianza kujicompare na yeye, hatuwezi karibiana in any way, anywhere. So when yeye, I think ako na shida kidogo. He wants to be on top. But you cannot be on top of everyone. You can be on top on your side, but not everywhere.
Okay.
Anafaa akubali pia kuna watu wengine wanajulikana na watajulikana na utakuwa hapo katikati yao na hakuna kitu utafanya. But he wants to be on top of everyone. Na ni wa kwetu actually. From our place, si mbali, yeah, ni karibu.
Kitui.
But he goes out saying he is my friend or he is not.
Okay.
That's why nilimweka kwa ngoma.
Okay.
That was your question.
Yes.
Yeah. Hao wengine niliwataja tu because they are my friends. Hakuna mtu alikuwa na shida.
Oh. So even Mielo hakuwa na issue na wewe?
Mielo hakuwa na issue. He even called me the same day akaweka ngoma kwa radio. Alikuwa kwa station, alipiga hiyo ngoma hiyo siku.
Nikuulize?
Na akanipigia akaniambia, "The music is wow, but next time chunga tu usinitaje tena, sasa nimechoka." Nikamwambia sawa. But sa after 2 days, he pulled down my song. Kwenda kumuuliza akaniambia mimi nimeambiwa na fulani fulani nitoe, but me. So I had to go there and arrest him, Nilimshika.
Who's this fulani fulani?
Unajua tulienda mpaka tukashika Mielo. Like, arrest him, like, Yes.
With police?
Why are you removing my songs from my channel? You don't have any right. It is my music, not your music. Na kama uko na issue unafaa kuniambia toa jina yangu nitoe. But hufai kwenda kutoa ngoma ya mtu na unasema ni yako na hajatumia ngoma yako. Alitumia jina ya hii ngoma ni yangu. Huyu mtu ameimba, like, it's copyright. So si unaona hana rights. So he had to arrest him, akatoa hiyo claim instant. So akasema yeye alitumwa.
Na nani?
Alitumwa na Kasolo, akamwambia, "Wewe enda utoe ngoma." Kasolo used him. Mimi sitaki kudanganya. Kasolo alimwambia wewe, alimchocha akamwambia, "Enda utoe hiyo ngoma." Yeye mwenyewe hawezi. So alitumia Mielo juu hataki kujulikana kama ni yeye. Anacheza chini ya maji.
Oh, he's fighting you through Mielo.
Yes. So Mielo akasema ukweli, akasema mi sina shida, akatoa claim na ngoma.